Hujambo na karibu. Jina langu ni Albanas Mwania, mtangazaji kwa lugha ya ishara ni Enoch Momanyi. Kiongozi wa kanisa moja huko Mwingi, kaunti ya Kitui, aliyegeuka kuwa mchawi alivuliwa nguo na kubaki uchi wa mnyama kasoro pembe na mkia baada ya wakazi kumfumania akitekeleza vitendo vilivyokisiwa kuwa vya kiushirikina kwa nyumba ya jirani usiku wa kuamkia leo. Warushu Mubengi na taarifa zaidi.
Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Wakazi wa Mwingi Magharibi walibaki midomo wazi baada ya mzee mmoja kukamatwa na kuvuliwa nguo wakati alipokamatwa na wakazi wenye hamaki, huku wakidai kuwa mzee Kyalo Kavali alikuwa anashiriki kwenye shughuli za uchawi. Wakazi hao wanadai kuwa mzee Kavali amekuwa akitumia cheo chake kwenye kanisa la Kipentekoste kuwahadaa na kuwalaghai waumini huku akishiriki kwenye shughuli za uchawi kisirisiri.
Rafiki wetu wa kanisa, na alikuja kwangu akaniambia ataniombea, na kabla aniombee nikamuuliza ataniitisha pesa, akaniambia tu ni sadaka.
Nia yake ni kutafuta pesa, lakini unajua sisi tulikuwa tukimchukua kama mtu mzuri, yani muombaji mzuri.
Walioshuhudia tukio hilo wakibaki bila majibu baada ya tukio hilo, kwani hawaamini kuwa kiongozi wa kanisa anaweza kushiriki kwenye kisa kama hicho.
Aliniambia yeye huwa anaombea watu na anavisha kitu kwa mkono, alafu anasema kuna mahali pamewekwa kitu kama nywele ama kitu kama chupa, na anaficha kwa mkono, anaenda anachimba akitumia panga ama sururu.
Kulingana na chifu wa eneo hilo David Kyumbo, Kyalo Kavali alikiri kuwa amekuwa akishiriki kwenye shughuli za uchawi kisha kuwahadaa washirika na kueleza kuwa wamerogwa. Chifu huyo hata hivyo amewarai waumini kuwa macho ili wasihadaiwe na wahubiri wanaoitisha pesa ili kutenda miujiza ya uongo. Warushi Mubengi, KUTV,